Ili nijue kama ulielewa au ulikopi tu. Takuwa naivizia hivi wewe. Alafu nakuuliza swali. Haya haya, wala si zaidi haya haya. Alafu nitajua kama ulikopi tu au ulielewa. Taanzia kwa Success. Lakini Success akiangalia makuhani aliowafunua, anaona wanaendesha magari, yeye anatembea kwa mguu. Alafu anasikitika ili nimhurumie. Kumbe ni yeye mwenyewe hataki kuvuka na kuishi zaidi ya 100%. Yaani wamemuingizia kuchoka. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa siku ya leo kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umeendelea kutufundisha. Baba, tuseme nini kama sio kubariki na kuinua? Matendo yako yanatisha. Asante kwa ajili ya kutupa utayari wa kuingia mahali pako. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kuinua? Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Sasa naomba nikukumbushe kati ya vipengele vya jana. Hii zaidi ya 100 ni zaidi ya ngano pevu. Lakini pia zaidi ya mwili. Sasa wengi mmebanwa na vinavyoonekana kwa nini? Na macho haya. Hiyo ni mwili, lakini tumeenda zaidi ya. Halafu kumbuka hapo tumekwenda zaidi ya upendo wa 100%. Yaani zaidi ya yale yaliyowahi kukaa ndani ya moyo wako. Tumekwenda zaidi ya hapo. Kwa sababu upendo ni moyo. Tumekwenda zaidi ya hapo. Hebu Mungu akuwezeshe sasa. Sasa kama hata haya ya 100% ulikuwa hujayapata, si maswali yanakuwa mengi? Ndio maana imebidi Mungu atubebe mzombe mzombe, maana sasa naona maswali yamekuwa mengi. Uko tayari kuishi zaidi ya mwili? Zaidi ya mazingira yako? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya mahali hapa ambapo umetuingiza. Niko tayari kuishi mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya agano lililosimama asubuhi ya leo na kutofuta kabisa haya yote ambayo umetuingizia. Tunakushukuru kwa ajili ya malaika maalum ambao wanapita kila mahali wakikusanya machukizo yote na kuyachoma moto. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wanapita wakikusanya magonjwa ya kila aina, wanapita wakikusanya masengenyo ya kila aina, wanapita wakikusanya mitego, telezi na mashimo ya kila aina, wanapita wakikusanya kila aina ya matambiko. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ni kuishi zaidi ya 100. Ibada hii inasimama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, wekundu na weusi. Ibada hii imesikika kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand. Ibada hii imesikika kwa weupe, wekundu na weusi, kwa nafsi zote. Ibada hii imesikika na ijulikane ya kwamba sasa Mungu Baba anaonekana kila mahali, maana ni wakati wa sura moja halisi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wakati wa jamii moja halisi. Asante kwa kuwa ni wakati wa ibada moja halisi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wakati wa damu moja halisi. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ni wakati wa uhai mmoja halisi. Asante kwa kuwa mabaya yote hayatakuwa tena na mahali pa kujificha. Tunakushangilia maana ni wewe uliyetuingiza mahali hapo kwa damu yako. Ibarikiwe Yesu. Shika neno. Waimbaji, mnajua kushona?
Hujawahi kupata 100 halafu inakuwa shida, unaambiwa unaishi zaidi ya hapo. Lakini ufunguo ni huu kwamba mambo ya zamani hayakumbukwi wala yasiingie wapi? Moyoni. Kama uliwahi kulala na njaa usifanyeje? Usikumbuke. Kama uliwahi kushinda na njaa usikumbuke. Ukikumbuka tu huwezi kaenda zaidi. Alafu utakuwa umevua viatu ambavyo umepewa wewe mwenyewe hapa. Sasa hapo kosa ni la Mungu au la kwako? Na kwa nini ukosee wakati umeambiwa kwamba usikumbuke mambo ya zamani? Uumbaji haupo tena, Mungu alishaufuta. Sasa uumbaji uliokuwepo ulikuwa wa nani? Wa Shetani. Sasa Mungu ameanza upya kabisa, hakumbuki ya zamani. Sasa waimbaji, mje mbebe wenyewe. Sasa baada ya muda mfupi nitakuja kukagua vile vya kwanza, mnionyeshe na mahesabu. Sawa? Umesikia? Mweke mahesabu vizuri, nitakagua juice, matengenezo na hiyo sasa. Siku hizi hamna shukrani nyie, mnatakiwa muwe na shukrani. Piga besi, wameleta message kutoka Bukoba, wanasema unawanyima sauti. Wameleta message kutoka Bukoba, sio kanisani, mjini, sio kanisani, hapana, kwa mjini. Sikumbuki jina lake nani, anasema anatoka si wapi, Katoro, si bezi aongeze kidogo. Haya, wananisikiliza lakini waimbaji tafadhali muongeze shukrani. Muongeze nini? Shukrani. Kerubi hayupo tena, wala shetani wala ibilisi, Michael Jackson wala Madonna hayupo tena. Sasa hivi ni hata Lucky Dube hayupo, hata Bob Marley hayupo. Sasa hivi ni nyie. Unajua kinachowasumbua waimbaji hawa, wanataka principles za zamani. Unajua nyie, kuna kitu kimoja Mungu amefanya mjakuwa, mlitakiwa mjifunze kwangu. Kama ni kufuata principles za dunia, ningezifuata mimi. Sifuate hata hii. Sasa nimeenda mbali kuliko nyie. Nimefika mbali kuliko wengi hapa. Sijui ni wangapi wamefika nilikofika mimi. Lakini sifuati principle hata moja dunia, hata moja. Nimesoma shule moja na Bill Gates na Dave. Lakini sifuati principle hata moja. Sasa mlitakiwa mjifunze. Sawa? Mimi nilikuwa naitwa super computer user. Lakini sifuate principle hata moja dunia, hata moja. Sasa mimi sijui mnajifunza kwa nani. Sijui mnajifunza kwa nani. Ndio maana nikienda mji wowote mimi silali hotelini. Mtanipeleka hoteli gani? Nalala chini ambapo hakuna madirisha.
Hakuna kitu sijawahi kukwambia. Kifaa, hamna kitu sijawahi kukwambia. Wewe unatakiwa uwe mwalimu kwa huyu. Hamna kitu sijamwambia Kifaa huyu. Ulitakiwa usaidie wengi wanaopotea. Maana Kifaa nimemwambia mambo mengi sana. Nilimwambia mpaka mzee mmoja wa Ujiji alinicheki na kaptura yangu. Nilikuwa naenda shule. Akasema huyu atakayemchokoza atakuwa kichawi. Na mimi sasa mimi sioni yoyote. Uliza yeyote ambaye nimeishi naye kuanzia nikiwa mtoto. Nendeni Bugabilo, nilisoma pale. Nilikuwa napiga gitaa pale, waulize. Walipokuwa wananichokoza chokoza, alikuja mzee mmoja, mwalimu aliyoniona nilikuwa primary kuanzia 72. Alikuja hapa kwa kujieleza. Huyu mtoto namjua. Acheni jamani, acheni.